Mimi mnayeniona hapa ni mtoto wa Sheikh Mohamed Alidin ambaye aliacha jengo mtaa wa Manyema, nyumba namba 4, Kariakoo, wilaya ya Ilala, na jengo lake alilisajili akaacha wakfu na wasia, na aliusajili wasia wake katika Wizara ya Ardhi kwamba nyumba yake isiuzwe maisha kwa sababu kuna madrasa na msikiti, watu wanasali katika nyumba hiyo. Tuliishi chini ya wasia kwa muda wa miaka 11 na zaidi na kukuwa na tatizo lolote. Baada ya hapo likaja likatokea tatizo la hii nyumba kudaiwa kwamba imeuzwa na baadhi ya ndugu, tukitegemea wasia na mambo mengi ambayo yalikuwa yakifanyika baada ya kudaiwa kwamba hii nyumba imeuzwa. Nilijaribu kupata msaada kutoka ardhi pia kwa siku nyingine alikuja Waziri Jerry Silaa aliyekuwa waziri wa ardhi, alikuja pale akaielezea wazi kwamba hii nyumba haijauzwa na haiwezi kuuzwa, nyumba ina wakfu na ina wasia na haiwezi kuuzwa, labda Sheikh Alidin arudi abadilishe wasia wake, na hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kubadilisha wasia. Na mpaka dakika hii tunaendelea kuteseka, nyumba hatujarudishiwa. Kwa upande wa Waziri Jerry Silaa tulirudishiwa madrasa tu peke yake ambayo ni ghorofa ya pili, lakini hatukurudishiwa yote, tumerudishiwa nusu. Pia tukasaidiwa na Ndejembi, Waziri Ndejembi. Nilipokwenda kumuona Ndejembi nikapata barua ya, akasema kwamba huyu dada arudishiwe hii nyumba pamoja na ndugu zake, na hii nyumba kwamba anaye akakiri kwamba hii nyumba ina wakfu na wasia kwamba haiwezi kuuzwa. Lakini mpaka dakika hii sikupata msaada wowote. Tunaendelea kuteseka, tunahangaika sana, na tulitolewa kwenye nyumba saa 8 za usiku tukiwa tumelala. Tumetolewa, tumevaa nguo zetu za kulalia na mabaunsa, tumepigwa, tumekunjwa. Kaka yetu mwingine naye akapigwa na vitu vyetu vikachukuliwa, vitu ambavyo huyu alotuletea mabaunsa pamoja na hawa na walinzi wake wanadai kwamba hivi vitu wamevipeleka Ilala kwa dada yake, lakini sisi hatukuvipata mpaka leo, na taarifa ziko Central Police, na mpaka leo nikienda Central Police RB nayo, na kama mnavyoelewa hii nyumba ina wakfu na wasia, na kuna baadhi ya maustadhi wengi ambao wanachukua sadaka zao kutoka katika nyumba hii, na wengi wanafikiria kwamba hii nyumba imerudishwa, nyumba haijarudishwa, na wanafunzi wengi wanashindwa kuhudhuria madrasa kwa sababu wazazi wao wanawazuia, wanaogopa mabunduki. Maustadhi wanalalamika mpaka leo hawapati haki zao, sadaka zao, kila kitu kimezuiliwa. Hali inazidi kuwa mbaya. Naomba msaada kutoka kwa serikali, namuomba Mheshimiwa Rais Samia, mama yetu kipenzi, mpenda haki, na kuomba Rais Samia utusaidie, maana sisi baba yetu hii nyumba alikuachieni nyinyi serikali, ya kutuachia sisi kusajili kwa baba kwenu nyinyi, maanake aliamini serikali. Kwa hiyo tunaomba msaada wako, turudishie nyumba yetu, mimi pamoja na ndugu zangu au na ndugu zetu wote ambao tuliopinga haya yaliyotokea. Tunaomba Mheshimiwa Rais utusaidie sana katika hili, utusaidie kupata msaada wako tupate nyumba yetu. Pia tunamuomba Waziri Mkuu Mheshimiwa Mwigulu, kama ulivyoongea katika kauli yako, watu wote walioibiwa, waliodhulumiwa nyumba zao nchini wakuone ili wapate msaada, na utahakikisha kwamba haki ya kila mtu inarudishiwa.
Na sisi haki yetu tumedhulumiwa. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu utusaidie kuturudishia haki yetu. Tunaomba nawe pia msaada wako wewe pamoja na mama yetu Rais Samia.